Mtoro TV.
Babu tahrim imtina'u almar'a, mlango wenye kuzungumzia uharamu wa mwanamke kukataa min firashi zawjiha, atapoitwa kitandani na mumewe, ila firashi faabat, akakataa. Mlango wa uharamu wa kukataa mwanamke anapoitwa na mumewe kitandani, kule kukataa kwake ni haramu. Idha daaha, atakapoitwa, walam yakun laha udhurun shar'iyyin, ikiwa hana udhuru wa kisheria. Na watu wazima wanafahamu nini maana ya mwanamke kuitwa kitandani na mume, wanafahamu. Tumeelewana eh? Ehe. Tusijifanya kama wasiokuwa na adabu tukaanza kusukuma sukuma matusi saa hizi. Kila mtu anafahamu. Aliyekuwa hakufahamu basi hilo alimhusu. Very simple. Aliyekuwa hajafahamu halimhusu. Anafahamu, Tifa anafahamu. Na linalomhusu halafu asifahamu, huyu ni bonge la dubu. Haya, twende katika chuma hichi sasa. Hadithi hii kwanza tuseme muttafaqun alayhi. Imam Bukhari kwake hadithi namba 3237 katika kitabu Bada al-Khalq, na Imam Muslim kitabu Nikah namba 1436. Nataja kwanza namba za hadithi kwa sababu maneno haya yajayo ya Bwana Mtume yana uzito mkubwa katika ndoa zetu. Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume amesema idha daa ar-rajulu imra'atahu, mume atakapomwita mkewe, idha ila firashi, akamwita kitandani kwake, fa abat, mwanamke yule akakataa, fabata ghadbana alaiha, huyu mwanamume sasa akalala hali ya kuwa akakasirika, kumkasirikia nani? Mumewe, kumkasirikia mkewe. Tumeelewana eh? Mtume hapa kaika close, kaika ni kitu cha kuongeza. Mwanamume akakasirika kumkasirikia mke kwa sababu ni jambo linalotarajiwa, jambo linalotarajiwa kwamba mwanamke akiitwa na mumewe katika jambo kama hili akakataa, moja kwa moja mwanamume atafanya nini? Atakasirika, isipokuwa mtu ambaye ni mjinga. Mtu ambaye ni nani? Ni mjinga. Basi kinachofuata hapa, la'natha almalaikatu hatta tusbih. Subhanallah, watamlani, atapata laana ya malaika mpaka kuche asubuhi, mpaka kuche asubuhi atakuwa analaniwa na malaika. Wa fi riwayatin lahuma, na katika mapokezi mengine ya Imam Bukhari na Muslim hao hao, idha batat almar'atu hajiratan firashan zawjaha, mwanamke atakapopitisha usiku kucha hali ya kuwa kakikimbia kitanda cha mumewe, laanatha almalaikatu, malaika watamlani, hata tusbiha, mpaka kuche. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine Mtume amesema walladhi nafsi biyadi, subhanallah, Mtume Mwenyezi Mungu mpaka anaapa, wallahi, manake naapa na yule kwamba nafsi yangu amemiliki, ma min rajulin, hakuna hata mwanamume mmoja, yad'u mraatahu, atakayemwita mkewe, ila firashi, katika kitanda chake, fataaba alaihi, mwanamke yule kamkatalia, illa kana ala alladhi fi samaa, isipokuwa yule aliye mbinguni au wale walio mbinguni, sakhitan alaiha, yule aliye mbinguni, anakusudia Mwenyezi Mungu hapa sakhitan alaiha, anamkasirikia, hatta yarda anha, mpaka aridhie. Kwa nini imekuwa yote haya? Ina maana mwanamke huyu anapata laana za malaika na laana za Mwenyezi Mungu. Kwa Nini imekuwa yote haya? Kwa sababu ni haki kuu ya mume na mke ni hii. Haki kubwa kabisa ya mke ya mume kwa mkewe ni hii, ndio haki kubwa. Mwanamme ana haki ya kumwita mkewe katika kitanda muda wowote atakao yeye, sawa. Kwa hiyo akikataa mwanamke anapata laana ya malaika na Mwenyezi Mungu, isipokuwa atakapokuwa ana sababu ya kisheria kama haidhi na nifasi na pengine labda mgonjwa na mambo mengine, na mume anatakiwa naye vile vile afahamu. Na sisi wanaume lazima tufahamu kwamba wanawake nao si pikipiki wala si bodaboda, kama unapotaka unaita unapanda tu. La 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 la. Wale nao ni binadamu. Ni nini? Ni binadamu. Na binadamu wenyewe ni dhaifu, wana mude. Wakati mwingine wewe una mudi, yeye hana mude. Kwa hiyo juu yako ni kumuingiza katika mude. Na ndio maana hapo kunapokuja ule umuhimu wa mulaaba, umuhimu wa kumkurubisha mwanamke yule katika uwanja ambao unataka aingie, mkurubishe kwanza. Tumeelewana? Usiingie force. Mtume kasema basi njoo tu. Si mtumwa wako huyo. Huyo nini? Si mtumwa wako, wala sio ile gari ya kuita. Wanaita ni gari unaita kwa simu ile. Uber. Mwanamke sio Uber. Unaingia katika simu papo unaita mara moja, dakika uko wapi? Niko hapa, njoo. Nakuja kisha kuja. Hapana jamani, jamani, jamani. Pamoja na kwamba tuna haki, lakini taratibu taratibu taratibu.
Zile za kikuja, zile za kukata funua hivi
Sio Uislamu. Mmesikia aliposema? Anasema kuna makabila mengine kataja hapa. Anaitwa mwanamke yule akiingia hata hajakaa sana, pigwa mkwara chini anaanguka. Kikiri kikiri imekuwa kama jogoo na mke wake. He. Kwani wanafanya hivi jamani Wakuria kweli? Masiara atakuwa tu bwana. Unampiga ngwara?
ya haya makabila sasa ufeli kama unaona
Eh? Eh. Sasa unaona uzuri wa Uislamu. Uzuri wa Uislamu haupo namna hiyo.
latif.
Naam, na ndio maana mwanamke yule alitakiwa kwanza naye akupende, ni jambo akuridhie ndio umuoe, na vile vile apoe elimu ya kufahamishwa na wazee wake, afunzwe na afundwe. Afunzwe na afundwe na afunzike na afundike kwamba mimi na haki zangu kwa mume na mume na haki zake kwangu, na haki kubwa ya mume ni hii. Tumeelewana eh? Kwa hiyo haya mambo ya kupenda kabari katika Uislamu hayamo. Hayamo. Tunaelewana jamani? Imam Nawawi rahmatullahi alayhi anasema hivi, hadha dalilun, hii ni dalili. Dalili gani? Ila firashihi idha ala tahrimi imtinaiha min firashi lighairi udhrin shar'i. Dalili hii anapokataa mwanamke kuja katika kitanda cha mume pasina sababu ya kisheria, walaisa alhadhi walaisa alhaid, akiwa haimo katika hedhi, biudhrin fil imtina'i lianna lahu haqqan fil istimta'i biha fawqa alizar, kwa sababu hata mwanamke katika hedhi basi kuna taratibu zake za wewe mwanamume kufanya ukamaliza unalolifanya pasina hilo jambo kutimia, lakini wewe ukamaliza kwa sababu mwanamke katika nini? Katika hedhi. Sheikh Yusuf unanifahamu lakini si kwamba lazima kila siku unapotaka wali ule wali tu. Kuna siku nyingine ufiki kule katika wali na unashiba. Ndio maana Imam Nawawi anakuambia hapa lianna lahu haqqan, mwanamume ana haki fil istimtaa, ya kufanya hayo mahaba mpaka kamaliza, biha fawqa al-izara, juu ya nguo. Juu ya nini? Juu ya nguo.
Hapo hapo samani, kama kuna wale watu wanaosema kuna tukio lile ambalo ukitaka kumaliza shughuli unaweza kubadilishwa kutoa nguo. Ile toa nguo ni kihalali au inakuwa namna gani?
Rudia, kuna nyingine?
Na narudia Labda hautaki kupata mtoto, kwa watu wengine wanapata, alafu wanatumia hiyo kama nilivyosema, wanapitia katika huo mlango Mtoro uliosema wewe hapo.
Naam. Aha. Swala zuri. Swala zuri. Anauliza hivi, kuna watu hawataki kupata watoto, labda akashapata mtoto wa kwanza, baada ya miezi mitatu jamaa katotoa mwingine wa pili. Sasa anataka kujizuia yule mwanamke asipate ujauzito, kwa hiyo anafanya katika hali ya kawaida, alafu karibu na kumaliza anatoa, anafanyia, anamalizia nje, ndio hivyo. Aha. Hiyo inaitwa azli katika lugha ya kisheria. Azli. Ulama wamesema hivi kwamba ikiwa kuna sababu ya kisheria kama hii ya kwanza hii ya mwanamke yule akiguswa tu anapata ujauzito, na kwa hivi inakuwa tabu mtoto baada ya mtoto baada ya mtoto, mwanamke nini ile afya yake inakuwa inadhofu, afya yake inadhofu, kajifungua anaonyesha miezi mitatu, anatoka 40 tu anakuja shtaki nyumba nyingine, sawa eh? Na masahaba kuna riwaya anasema kunna na'zil wal Qur'an yanzil au kama qala sallam, kama qala as-sahaba, kwamba sisi tulikuwa tunafanya mambo haya na Qur'an inashuka na hatujakatazwa, kwa sababu kuna mambo mtume hayaoni lakini Mwenyezi Mungu anajua. Hawa jamaa wakifika chumbani kuna kitu wanafanya. Anapokuwa mtu hataki mkeo ashike mimba anafanya hivi, ehe, anamalizia, anafanya malizia offside. Offside anafanya. Sasa wanasema masahaba kwamba tulikuwa tunafanya hivi na Qur'ani inashuka, hatujakatazwa. Kwa hiyo kuna kauli mbili hapa, kuna wale wanasema inafaa na wanasema haifai. Wanasema inafaa, wanasema inafaa ikiwa kuna dharura ya mwanamke huyu kutokushika ujauzito, dharura ya kisheria, anamhofia mtoto, anajihofia mwenyewe, sawa eh? Na wengine akasema a, bwana we, Mwenyezi Mungu aliloandika litakuwa. Kama Allah kaandika mtoto azaliwe atazaliwa, na kama hajaandikwa hazaliwi. We nenda tu, ukiingia mle sukuma gia tu, 1 2 3 4 mpaka kamia ziko gia 5 6, we sukuma tu, nenda tu, una break. Mwenyezi Mungu mwenyewe anamuelea, akitaka kiumbe azaliwe atazaliwa, asipotaka hazaliwi. Wewe si kazi yako. Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, wakasema hivi. Lakini rai ambayo mimi naona kwa uchache wa elimu yangu inafaa ni ile kuangalia, je, huyu mwanamke ana tatizo gani? Tatizo mwanamke alilokuwa nalo linaweza kusolvika kwa jambo kama hili, kwa sababu na wewe mwanamume una ubinadamu. Huyo mkeo kama unampenda kweli utamfikiria, kama unampenda kweli utamfikiria. Mwanamke ikiwa kila baada mwaka na miezi mitatu mtoto, maanake yule aliyokuwa tumboni akimaliza 40 mtoto mwingine, mwanamke huyu hatomaliza miaka mitatu minne mitano, atakuwa kakongoka, hana afya tena, hana afya tena. Na hapa ndipo pale panapokuja ile sunna na hikma ya kuoa wake wangapi? Wawili, watatu na wanne. Tumefahamiana eh? Shekhe, ukiwa gari lako spidi zake ni nyingi, ni bora uoe mke wangapi? Wa pili, mwingine ambao utapunguzia na kule vile vile, kwa sababu huyu ni mama wa watoto wako. Mwisho wa habari utamkongoa, mzigo wote utakurudia mwenyewe. Tumeelewana eh? Kwa hivyo anasema Imam Nawawi, anna laana hilo hapa tastamiru alaihi, itaendelea juu ya mwanamke yule hata tazula almaasiya, mpaka maasi yale yaondoke, kwa maana kwamba akubali bitului alfajiri au alfajiri ifike, ndio itakuwa hivyo. Wal isna'u anha au bitaubati, au mwanamke yule alete toba, warjui ila alfirash, au arudishe mpira center, asitie mpira kwa pana akaondoka, mpaka ataporudisha mpira katikati, laana inaondoka, au alfajiri ifike. Tumeelewana eh? Katika hadithi nyingine ya Abdullah ibn Abi Aufa, Mtume amesema walladhi nafsi biyadi, na apa yule ambaye kwa nafsi yangu amemiliki, la tuaddi almar'atu haqqa rabbiha, mwanamke hatotimiza haki za Mwenyezi Mungu Hata tuaddi haqa zaujia, mpaka atapotimiza haki za nani kwanza? Mumewe. Tunaelewana jamani? Na haki za mume zinajulikana, hiyo ndio kubwa. Hii kabla ya kukupikia wali na mchuzi, wanawake lazima watambue. Tunakwambieni kina mama, maana wengi wanafuatia darasa, lazima mtambue kwamba sisi wanaume mnapotunyima chakula tunakwenda kwa mama ntilie tutakula. Ukinyima chai utakwenda kunywa supu utakula. Ukinyima jioni unakuja kula mchuzi wa pweza hapo kama Mohamed utakula. Wewe kila kitu utapata. Lakini ukinyimwa mpira ule kitandani, hakuna pengine popote pa kupata ila kwako, unapata laana ya Mwenyezi Mungu mpaka asubuhi. Tumeelewana eh? Chochote mnachotunyima tutapata. Ukija msikitini hapa tangu asubuhi vyakula vipo. Tena unachagua hasa. Kutaka mixi, sijui kutaka nini, unakula. Mpaka pilau ipo hapo, utakula. Kutaka mandi ipo, aside, wewe utakula, utashiba sana. Tena utashiba kuliko hata nyumbani kwako. Lakini je, ile ile utaipata wapi?
Hii ni Mtoro TV.